Makala yetu ya Kona ya Afya tunalenga ugonjwa ambao huvamia viungo vya mwili katika sehemu ya mifupa na kusababisha kuvimba, kulegea, kukosa kunyooka na kuu zaidi viungo hivyo huwa na uchungu mkali. Ni ugonjwa wa kukakamaa viungo. Je, mtazamaji, ugonjwa huu unapatikana vipi, unatibiwa vipi na utaepukika vipi? Lois Wangoi na maelezo zaidi.
Wazungu wanaofahamu kama osteoarthritis na kunao pia wa rheumatoid arthritis. Kwa Kiswahili tunasema wagonjwa wanaougua ugonjwa wa kukakamaa kwa viungo.
Ya kwanza ni uchungu. Mbali na hayo, mtu aweza kupata kufura kwa viungo. Mbali na hayo, anaweza kupata kusonga kwa viungo si sawa.
Uchungu katika sehemu ya mifupa iliyoathirika ni mojawapo ya dalili.
Jinsia tofauti ya kudhibiti uchungu ya kwa kutumia mazoezi, yani physiotherapy, kabla tuseme inastahili ufanyiwe upasuaji.
Je, ni nini sababu za ugonjwa huu?
Ya kwanza ni matumizi kwa muda mrefu. Ndio kwa maana utapata mara mingi utapata mtu anapata uchungu wakati amefika miaka 45, 50, 60, 70. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, huenda mtu ni mnene, inamaanisha viungo vyake vya beba uzito ama uzani zaidi.
Je, matibabu ya ugonjwa huu yanahusisha nini?
Iwapo we ni mchezaji ama mwanariadha ambaye watumia viungo vyako mara mingi, then huenda utapata shida hii mapema. Ya tatu ni viatu ambavyo tunatumia. So iwapo kazi yako ya stahili usimame masaa 6, masaa 8, then ni vizuri uwe na viatu vyenye ambavyo vyasaidia kupokea uzito huu.
Madaktari wanasema ugonjwa huu hauna tiba, ila mgonjwa huweza kupata matibabu ya tembe za dawa, sindano au hata upasuaji. Umuhimu zaidi katika kuzuia au kutibu ugonjwa huu ni mazoezi ya mara kwa mara, lishe bora, vipimo vya mafuta ya kupikia na sukari, kuvaa viatu vilivyo na uwezo wa kustahimili uzito wako, pamoja na kunywa maji kwa wingi. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Haya mtazamaji wangu, sasa.